Na mtazamaji, hapo jana jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kukamata watu 9 kwa tuhuma za kukutwa na milipuko aina mbalimbali, risasi, mapanga pamoja na sare za kijeshi wakiwa wamejificha katika eneo moja katika msikiti wa Suni Kidatu maeneo ya Mkamba wilayani Kilombero mkoani humo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro, hata hivyo, ambaye ni kamishna mwandamizi wa polisi Leonard Paul, amesema mbali ya watuhumiwa hao kukutwa na silaha za aina hiyo, pia wamekamatwa wakiwa na bendera nyeusi zenye maandishi ya Kiarabu yakiwa na maana ya Mungu mmoja, kofia maalum za kujificha sura, ikiwa ni pamoja na vitabu vyenye mafunzo kupitia hadithi. Mimi naitwa Bernard James. Mtazamaji, katika wakati huu sasa tutakachokijadili zaidi ni hiki, lakini baadhi tutajadili katika upande gani? Baadhi ya wananchi na hata katika maeneo ambayo habari hiyo ilikuwa ikifikia jamii kwa wingi jana katika mitaa mbalimbali kwa ikijaribu kuzunguka, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii habari hiyo wengine wakiwa wamehusisha aina hiyo ya uhalifu na mambo yanayoendelea hivi sasa ya ugaidi. Sasa mimi siwezi kusema mengi, lakini nitaweza kuyasikia mengi kutoka kwa mgeni wangu Bwana Hamisi ambaye ataweza kunisaidia kuweza kujadili na lile katika hili tukio ambalo limejitokeza hapo jana. Na kabla ya kuweza kuzama katika mjadala huu kwa wakati huu, basi nikupitishe kwa ufupi katika habari hiyo kama ilivyoripotiwa hapo jana na vyombo vingi tu vya habari na hata katika magazeti hivi leo. Habari kubwa kati ya habari kubwa ambazo zimejadiliwa hivi leo ni kuhusiana na tukio hilo la jana.
Mungu mmoja na walikuwa nazo. Sasa kimsingi tumekamata watuhumiwa.
Matukio ya uhalifu kutumia silaha yameendelea kutokea katika baadhi ya maeneo mkoani Morogoro licha ya jeshi la polisi kujitahidi kuhakikisha inapambana na matukio hayo na kuyatokomeza kabisa. Leo hii tena jeshi la polisi mkoani hapa limefanikiwa kuwakamata watu 9 kwa tuhuma za kukutwa na milipuko aina mbalimbali huku wakiwa wamejificha katika msikiti.
Tulishirikiana kwa pamoja na kwenda mpaka kwenye msikiti mmoja mdogo ambao ni wa Kidatu Suni. Lakini ni vipi sasa tulikwenda tuwatafuta viongozi wa msikiti wa pale na kuwapata. Walichokifanya, tuliwauliza kama mna wageni, wakaelezea, walifungua na kuamuru watu waliokuwa kule ndani, wakawaambia wakatoka. Na alitoka kila mtu akiwa amebeba begi lake. Watuhumiwa hao watahojiwa kwa maana ya timu ya wataalamu ili kupata ukweli wa jambo hili na pengine madhumuni na nia ni nini. Lakini ziko taarifa ambazo kwamba kungefanyika uhalifu, lakini mapema sana kusema hivyo, tuache uchunguzi unaendelea. Nisingependa kutaja majina kwa sababu bado uchunguzi unaendelea.
Kamanda wa polisi mkoani hapa amewataka wakazi wa Morogoro kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kuweza kukabiliana na matukio yanayoweza kutishia amani ya nchi.
Sasa niseme ukamataji salama tuufanye zaidi. Unapozungumza ukamataji salama, unapoona kitu unamuuliza, unaitwa nani? Una shida gani? Nikusaidie nini? Naweza kuona kitambulisho chako? Sasa masuala kama yale, kama mtu ambaye utaona anaanza kupata mashaka. Kwa hiyo niombe jamii kwamba tuwe tunatoa taarifa. Lakini vitongoji na vijiji, urudi mtindo wa zamani, mgeni amekuja, andikwe jina tumjue. Unaona mgeni yuko kwa mtu, uliza kama hajaripoti kwamba huyu mgeni mbona hata shughuli hatuoni anafanya shughuli gani. Wananchi watoe taarifa.
Kamanda Paul amesema watuhumiwa wote 9 wako chini ya ulinzi na wanasubiri kuanza kuhojiwa chini ya timu ya wataalamu kutoka katika jeshi hilo. Jackson Monela, Star TV.
Naam, mtazamaji, nipo na mchambuzi wangu Bwana Hamisi. Karibu katika kipindi cha habari kuu kutoka hapa Star TV.
Binafsi umepokeaje tukio hili na jitihada ambazo zimefanywa na polisi na wananchi mpaka kufanikiwa hawa watu wahalifu kuweza kukamatwa?
Yeah. Kwanza ndugu mtangazaji, ni kushukuru kwanza kwa kunialika kituo chenu, na hii habari kwa kweli mimi kama naongea kama vile jinsi ambavyo wananchi wenzangu au moja ya watu ambao tumepokea hili tatizo. Kwanza kwa nchi yetu ni kitu kigeni kabisa. Ni nchi ambayo imekuwa na amani, ni nchi ambayo haya matukio si ya kawaida kwa upande wetu. Ni matukio ambayo ni mageni kabisa. Lakini hii hofu ya ugaidi inaenda inaongezeka siku hadi siku. Na ninachelea kwa sababu hawa magaidi wao hata kusitisha shughuli za watu kwao ni mafanikio. Kuna baadhi ya watu wameogopa kwenda hata madarasani kwa sababu ya ugaidi, kwa sababu wao mara nyingi wanapenda kutafuta ile sehemu yenye watu wengi ili kuweza kuhakikisha kwamba kama wanaangamiza basi waangamize watu wengi. Kwa hiyo hili tukio tumelipokea kwa mshtuko mkubwa. Lakini licha ya kwamba tumelipokea kwa mshtuko mkubwa, nimejaribu kuhusianisha ili tukio na wakati ule rais wetu alipokwenda Kagera kule. Na kumbuka alitoa oda fulani akasema wale majambazi au maharamia wajisalimishe, kama unakumbuka mtangazaji. Na akasema kwamba kama hawatajisalimisha zitafukuliwa zile silaha mpaka ardhini zilikofichwa. Sasa nakumbuka katika ile jitihada tuliona mabomu ya kutisha yakaletwa yakaonyeshwa kwamba kumbe basi tuna uwezo wa kudhibiti hivi vitu. Nikiwa na maana hiyo, kama lile tamko la rais liliweza kutusaidia kupata mabomu mengi kiasi kile. Kwa hiyo nachotaka kukiweka pale ni kwamba haijawekwa jitihada ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti hawa magaidi. Hiyo ni jambo naweza kusema ni jambo dogo tu hilo la kukamata. Lakini unapokuwa umekamata, tayari umekamata silaha imeshaingia. Unanipata pointi yangu hapo kwamba haikutakiwa silaha kuingia, ilitakiwa ukamatwe ule mtandao kabla.
Na kupata vizuri. Ndio.
Kwa sababu unapokwenda kuja kuikamata silaha imeshaingia, ina maana hapa ilikuwa ni bado umebaki utekelezaji. Mabomu yameshaingia. Tumeona pale kuna magwanda wametumia mpaka magwanda ya jeshi pale, nimeyaona. Wameshatengeneza na bendera tayari, wameshapata na sehemu ambayo walikuwa wameshajificha pale. Mimi kwa upande wangu na sita kidogo kusema kwamba kuna uzembe pale.
Kuna uzembe. Asante sana Bwana Hamisi. Lakini mimi nilikuwa kwenye sehemu moja katikati ya mji wa Mwanza, na wakati habari hizi zikija kupitia vyombo mbalimbali vya habari, niliona mwitikio wa wananchi na wingi walipokuwa wamekaa sehemu hiyo wakifuatilia habari zilizokuwa zikiingia moja kwa moja, achilia mbali kwenye mitandao ya kijamii. Na lakini jeshi la polisi linachelea kusema kwamba aina hii ya uhalifu kuhusisha moja kwa moja na ugaidi. Lakini hebu niambiwe kama mwananchi wa kawaida, hivi ili tukio mpaka uweze kuambiwa, labda usubiri mamlaka ziseme kwamba ni tukio la kigaidi au nini, au ni maandalizi yalikuwa ya kwenda kufanya na labda matukio ya aina hiyo, ndio ujue kwamba hao jamaa walikuwa na malengo haya?
Hatuwezi kulisemea jeshi la polisi kwa sababu ni swala linalohitaji utaalamu.
Sawa.
Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza kuhusu jeshi la polisi, hatuwezi kuzungumzia ni swala la kitaalamu.
Ndio.
Lakini turudi kwenye aina ya silaha zilizoonekana pale, turudi kwenye aina ya milipuko iliyokuwa imeshaandaliwa.
Ndio.
Inakuletea picha kabisa kwamba sio tukio la kijambazi. Kwa sababu swali, jambazi mlipuko wa nini sasa? Kwa sababu silaha kama bunduki na mabomu tutajua kwamba labda alitaka kutumia kwenda kuvamia benki, lakini mlipuko yani ni mass destruction weapon, yani ni silaha ambayo inaenda kuangamiza watu wengi.
Silaha za maangamizi watu wengi.
Sasa silaha ya kuangamiza watu wengi na ukizingatia, narudi tena, ukizingatia hali halisi iliyopo sasa hivi ya wenzetu wa Garissa Kenya, umeona jinsi ilivyotokea na kumekuwa kuna rumors, na Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linjiani laja, kwamba mataifa yale makubwa Na baadhi ya watu hata watu ambao hatuwezi sasa kuamini kisayansi, lakini hata manabii mbalimbali walianza kusema kwamba wale jamaa hawa magaidi wameshatoka maeneo yale, wanaanza kushuka kwenda nchi nyingine, ambayo tukitizama nchi hizi za East Africa kuna Uganda, kuna Kenya na Tanzania. Kwa hiyo tuko katika nashindwa kupata Kiswahili kizuri, lakini tuko katika risk ya watu ambao wanaweza wakashambuliwa na magaidi.
Katika hatari, tishio la ugaidi.
Lakini mimi nirudi kuzungumza, unapotaka ku control kitu fulani usikitizame kwa jicho moja, no, weka jicho la tatu, kwamba kwa nini vijana wetu wakubaliane na tukio kama hilo? Kuna sababu. Kwa hiyo tutizame, je, maisha yakoje? Hali ya uchumi ikoje? Kwa sababu usije ukadhani unapokwenda kudili na ugaidi utadili nao katika hali tu ya kusema wako wapi. Hapana. Tutizame kinachomsababisha huyu mtu vile vile mpaka kukubali kujiunga kwenye harakati mbaya kiasi hicho ni kitu gani?